Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na kocha Chala hapa ambaye ndiye kocha wa Adam Kipenga na ndiye msimamizi mzima wa maandalizi yote kwa ajili ya fight ya tarehe 30, na ndiyo mwalimu wake alianza kumfundisha tangu akiwa mtoto mdogo mpaka unaona kufikia hali alionayo hivi sasa. Ni kusema kweli ni kocha ambaye ni mzoefu sana katika kazi ya ukocha na ni mdau mkubwa sana wa boxing katika boxing hapa nyumbani Tanzania. Kocha, mambo vipi?
Mzuri.
Inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa. Kama unavyotukuta hivi, Mungu anatujalia, tunaendelea vizuri, hatuumwi, tuko fiti, tunasubiri fight ili tufanye kazi ha?
Ya, unaona vipi tarehe 30 ndio kesho kutwa hapo, umeona dogo nimeongea naye fresh kama anavyosema namna hiyo, yuko vizuri sana. Wewe kama kocha unadhibitisha vipi uzuri wa boksa wako?
Mimi nathibitisha kwa sababu tunafanya mazoezi, hakuna vikwazo, tunafanya mazoezi vizuri. Umeona bwana, kama mlivyokuja mmetukuta tumefanya vizuri. Na hivi sisi tunasafiriki sometimes, tumeshapata safari, tumeenda Morogoro kufanya sparring na watu wa Morogoro na tunawashukuru sana pia kwa sababu wametupa sapota zao za kutosha. Umeona bwana, mimi Morogoro ndio nyumbani. Kwa hiyo nishatoka nyumbani nimerudi hapa kwa baraka zote ambazo wamenipa wazee kule, basi naamini kwamba hapa naweza nikafanya jambo likawa jambo. Haitishi kwamba mtu anaweza akasema kwamba eti labda mtu katokea wapi Ulaya, sijui ni maana anaongeleka sana kwamba kuna kocha katokea Ulaya, lakini mimi ninavyojua hajatokea Ulaya, ni wabongo hapa hapa, ila tu kwamba katika problem zake ameona bora ajikate kwanza kwenda Ulaya. Sasa ameamua kurudi hapa kuja kutengeneza tena mazingira yake, asitishe watu kusema kwamba yeye katokea Ulaya eti alikuwa na kina Marekani. Labda niwaulize watu, tumshawahi kumuona huyu mtu anapandisha mtu kwenye jukwaa la ngumi kama hivi kwa kutoka Marekani kule au Uingereza au wapi, kwamba yeye yuko Ulaya anampandisha mtu? Hakuna, yupo humu humu. Ina maana yeye anapatikana tu moja kwa moja akiwa yuko chini. Sasa mtu kama huyu akisema yeye kwamba katokea Ulaya, labda katokea kwenye kozi ya ukocha ambao ni babu kubwa, atuambie kule Ulaya amemtoa nani? Hilo ndio litakuwa jambo la maana sana. Lakini kama hivyo hakuna, basi atakutana na Adamu Kipenga, atamuonyesha nini kinachotakiwa kufanyika ndani ya ring, ha?
Vizuri sana. Ya vipi boxing sasa hivi unaionaje jinsi inavyokwenda na una kipi cha kuwashauri wadau wa mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania? Nini kifanyike ili kuiboresha zaidi boxing yetu?
Napenda kuwajulisha tu kwamba watu wana ambao wao makocha, yani wajitahidi sana kwenda kozi, kwa sababu sisi tunashukuru kuna wakati fulani alikuwepo mtu fulani akaamua akaingiza kozi, watu wakapata kozi, at least watu wakawa wanajua sasa maana ya kuwa kocha kitu gani na kuna ansari ya vitu gani na vitu gani mule kumtengeneza kijana afikie maeneo fulani. Yani hicho mimi napenda sana kuwasisitiza watu na uongozi wetu wa kwenye ngumi humu wajitahidi sana kutengeneza mazingira ya kupata marefali wengine wengi zaidi ya hao ambao tunao, kwa sababu marefali na imani wapo kweli na wenye experience kubwa, lakini lazima tuandae na wengineo kwa sababu mikoa iko mingi. Kwa hiyo nafikiri uongozi unaweza ukafikiria kwenye hilo hapo, lakini naomba sana ufikirie mara mbili hata humu ndani ya Tanzania, kwa sababu marefali wapo, lakini marefali wapo sometime nao umeona wanaweza wakawa wanazidiwa, ili mradi wapatikane na wenginewe na wenginewe tena kuwasaidia hawa ambao walokuwepo, kwa sababu na imani kabisa walokuwepo ni viongozi, ni marefali afu viongozi, kwa sababu wana miaka mingi sana kwenye experience ya urefali na wana uwezo wa kuchezesha mapambano yakaenda vizuri, na waongeze, kwa sababu bado sisi uhai hauna zamani. Inawezekana leo kesho tukapungukiwa na watu, halafu tukajikuta kipindi hicho ugali wa moto au rafiki yake mfuko hayupo, unaweza ukamsaidia mtu kwa namna gani? Lakini kipindi hichi ambacho pesa zinapatikana zikitokea zikozi kozi nini, watu wawachomeke. Maana kuna watu ambao tunawajua sisi kina Laston Phili ambao zamani walikuwa wachezaji moto wa tipa au kina Kasim Kapala, nao wanafaa kuwa marefali kwa sababu tayari walishakuwa katika mazingira ya mchezo huu. Basi katika vurugu vurugu, hata mchezaji akiwa na maamuzi gani, yeye anaweza akawa anajua kabisa maamuzi haya anayapoza kinamna gani. Hivyo tu, sina mengi sana.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Datons Gym na kocha Chala hapa kama unavyoona taarifa kamili tulivyoipata kuhusiana na fight ya tarehe 30, siku zimebaki chache na nimepata chance ya kuzungumza na kocha mwenyewe Chala mambo mengi sana kuhusiana na boxing yetu jinsi inavyokwenda hapa nyumbani Tanzania. Nikiripoti kutoka Datons Manzese Midizini, Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.